Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema ana mpango wa kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un baada ya kurejea katika ikulu ya White House. Rais Donald Trump amekuwa akilizungumzia suala hilo mara kadhaa hata katika kipindi chake cha kampeni, lakini alikuwa akimuona Bwana Kim Jong Un kama kiongozi mwenye misimamo mikali, na anasema yeye hupenda viongozi wa aina hiyo, na anasema yupo tayari kukutana naye na kufanya mazungumzo naye. Trump aliulizwa kuhusu mipango yake kwa Kim wakati wa mahojiano ya siku ya Alhamisi na kama atawasiliana naye, akasema, "Nitafanya hivyo, ndiyo. Alinipenda," Trump alisema. Trump alisema kwamba mmoja kati ya viongozi ambao wana misimamo mikali ambao wanampenda yeye binafsi ni pamoja na Kim Jong Un. Licha ya Kim kutothibitisha hilo, lakini iliwahi kutokea siku za nyuma wakati wa utawala wa Trump akiwa rais nchini Marekani kukutana na Kim Jong Un. Trump na Kim walikuwa na uhusiano mkubwa usiokuwa wa kawaida wakati wa muhula wa kwanza wa rais huyo madarakani kwa mataifa hayo mawili ambayo hayakuelewana tangu vita vya Korea miaka 70 iliyopita. Na hata baada ya kumaliza urais wake Trump kuanzia miaka 2021, uhasama kati ya Marekani na Korea ya Kaskazini ukarejea tena. Trump hapo awali alielezea uhusiano wao kama mzuri sana na amemtaja Kim kama mtu mwerevu kwenye vyombo vya habari. Wakati wa muhula wake wa kwanza madarakani, Trump alikutana na Kim Jong Un mara tatu tofauti kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019. Mwaka 2019 aliweka historia kama rais wa kwanza wa Marekani aliyeketi kuzuru Korea Kaskazini tangu mapigano ya mwaka 1953 ambayo yalileta mwisho wa vita vya Korea. Na ikumbukwe wakati huo Marekani ilikuwa upande wa Korea Kusini wakati wa mapambano kati ya wajamaa na mabepari, na watu wa magharibi pamoja na Marekani wakaunga mkono upande wa kusini ambayo ndio Korea Kusini ya sasa, lakini nchi kama vile China na Urusi zilibaki upande wa Korea ya Kaskazini ambayo ilikuwa ikifuata mfumo wa ujamaa, na ndipo Umoja wa Mataifa wakati huo ukaamua kuigawa Korea mbili kwa maana ya kusini pamoja na kaskazini. Kufuatilia kuchukuliwa kwake tena mnamo Novemba, timu ya Trump ilisema walikuwa wanafikiria kufunga tena safari kwa ajili ya mazungumzo ya moja kwa moja na Bwana Kim Jong Un. Uhusiano wa karibu wa Trump na Kim, hata hivyo, umemweka katika mzozo katika siku za nyuma na Korea ya Kusini, mshirika na mwenye mkataba na Marekani, na uwezekano hata wajumbe wa baraza lake la mawaziri wakati anaelekea katika muhula wake wa pili wa uongozi kuona kwamba ni kama vile anaisaliti Korea ya Kusini. Senator Marco Rubio, mteule wa Donald Trump ambaye ni waziri wa mambo ya nje, amemtaja Kim Jong Un kama dikteta katika kikao chake cha uidhinishaji katika Senate, na akataka kuangaliwa kwa umakini sana kwa sera zake pana za Korea ya Kaskazini. Lakini Rais Donald Trump alimteua Bwana Rubio, yeye anaamini kwamba Kim Jong Un ni mtu safi na ni mtu mwelewa katika mazungumzo. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa, na bila shaka nawe una jambo unaweza ukalike, unaweza ukacomment, lakini pia ukasubscribe channel yetu hii, utapata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia, utaweza kuyafahamu yote hayo.